Kwa kuona wingi wa matukio ya ukatili, wenyeviti wa bodi za mashirika ya vituo vya msaada wa kisheria, wakurugenzi wa vituo na wasaidizi wa kisheria wamekutana mjini Makambako kutafuta njia sahihi ya kukomesha ukatili.
Ya, asante sana. Naitwa Mchungaji Dennis Sinene.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa network ya wasaidizi wa kisheria mkoa wa Njombe na ni katibu wa wenyeviti wa bodi zile za kila shirika lina bodi. Mimi ni katibu wa hivyo vikao. Leo tulikuwa na kikao cha wenyeviti wa bodi pamoja na wakurugenzi au management za mashirika sita ya kutoka kwenye halmashauri sita za mkoa wa Njombe. Wilaya ya Makete, wilaya ya Ludewa, halmashauri ya mji wa Makambako, tuna Njombe DC na Njombe TC na Wanging'ombe. Wenyeviti wa bodi hao na wakurugenzi wa mashirika ya wasaidizi wa kisheria pamoja na wajumbe wa bodi hizo na wasaidizi wa kisheria tumekutana leo kwenye mji huu wa Makambako kupitia shirika la TUMO ambalo linaitwa Tulilumu, shirika linalotoa huduma ya msaada wa kisheria hapa mji wa Makambako. Lengo la vikao hivi na kikao chetu cha leo, tulikuwa tunazungumza na kujadili ni kwa jinsi gani tutahakikisha tunatoa huduma ya msaada wa kisheria ndani ya mkoa wetu ambao mkoa huu umekithiri vitendo vingi vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Tunaviona kama wasaidizi wa kisheria na kama wanajamii tunaona. Kwa hiyo tulikuwa tunajadili kwa nafasi yetu kupitia huduma ya msaada wa kisheria kwa sheria namba 1 ya mwaka 2017 ambayo inatupa kibali cha kufanya kazi hii ya kutoa huduma ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo tumezungumza pamoja na mambo mengi, nitaje mawili matatu ambayo leo tumeyajadili. Ya kwanza tumejadili juu ya umoja wetu utakuweje, mfumo wa umoja wetu, kwa sababu kila shirika linajitoshelesha, lina katiba yake, lina majukumu yake na lina bodi yake. Kwa hiyo kwa nini tuungane kwa pamoja? Tumekubaliana kwamba ndani ya mkoa tusipoungana, kwa sababu hawa watu anafanya jambo kutoka Makete na kimbilia eneo lingine ndani ya mkoa. Kwa hiyo kwa mawasiliano kama network tutakuwa tunafanya kazi ya kuwasiliana. Nimepokea jambo hili kutoka upande mwingine, tukawasiliana na mwenzangu wa halmashauri nyingine kwa ajili ya kutatua jambo hili. Lakini la pili, sisi tunafanya hata kama mwingine yuko Makete, mwingine yuko wapi, tunafanya kazi moja, shughuli moja ambayo inatuleta kwa pamoja chini ya mfadhili wetu ambaye pia sasa anatoa huduma hii kwa ruzuku kidogo ambaye ni LCF. Na hawa ndio msingi wetu, walituanzishia umoja huu wa mashirika yetu. Na tunapokuwa huko tunaelekezana taratibu na mambo yapi ambayo ni ya msingi ya kufanya kazi kwa mujibu wa katiba na sheria, ili tusikiuke kanuni na sheria ya nchi yetu, tufanye kazi sawasawa na maelekezo ya serikali. Lakini pia kama binadamu sisi tulikuwa tunazungumza mambo ambayo kiutendaji kazi, uhusiano mzuri wa mashirika haya pamoja na viongozi wetu tunaofanya nao kazi, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali. Kuna taasisi zenye mfumo au mlengo pamoja na sisi, tutashirikiana nao neje. Ndio maana unaona kwenye kikao tumekuwa na watu wa jinsi mbalimbali, wataalamu mbalimbali na wasajili wasaidizi wa ngazi ya halmashauri tunaye leo ambaye kuwepo hapa kwenye kikao kutoka halmashauri yetu ya mji wa Makambako. Hawa wote tunawaleta kwa pamoja kwa lengo tu la kumsaidia mwanajamii huyu mnyonge ambaye hana pa kukimbilia zaidi ya kutafuta msaada sana kwa wasaidizi wa kisheria, na mara pengine sisi tunatoa huduma bure, tunasaidia bure, tunaelekeza bure, tunamwambia mtu, tunamshauri na kupatanisha na kuonya bila gharama yoyote. Na ndio maana unakuta tunapata wateja wengi sana. Kwa hiyo ni chombo muhimu sana ndani ya mkoa na kwenye taifa letu hiki kinachoitwa huduma ya msaada wa kisheria.
Kwenye
sheria ya mabaraza ya kata imebadilika. Sisi bado tunafundisha yale yale kiasi kwamba hayo mambo hayatakiwi kufanyika. Jambo jingine, kama umoja sasa, kuna umuhimu sana wa kuweka, ni pendekezo lakini tuwe na siku ya usaidizi wa kisheria mkoa wa Njombe. Hili nalo ni jambo muhimu sana, likiwepo Angalau itakuwa ni chachu kwetu sisi wasaidizi wa kisheria katika kufanya kazi. Hilo ni pendekezo ambalo wenzetu wanapendekeza. Jambo jingine, nawapongeza sana waandishi wa habari. Vyombo vya habari ni vyombo muhimu sana sisi wasaidizi wa kisheria tuvitumie, tena mno. Vinahabarisha habari kwa watu wengi zaidi, sehemu kubwa. Umefundisha leo pengine kija au Makambako, lakini habari zitaenea sehemu kubwa, Makambako nzima itafanya nini?
Mwenyekiti wa wenyeviti wa bodi za vituo vya msaada wa kisheria mkoa wa Njombe, Askofu Selenga Nyagawa, pamoja na kuishukuru serikali na wadau kwa ufadhili, lakini pia anaeleza changamoto zinazowakabili.
Kwa jina naitwa Askofu Selenga Nyagawa, ni mwenyekiti wa wenyeviti wa bodi mkoa wa Njombe, na nipende tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya kuwa tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa, tuseme ukweli, kwa kiwango kikubwa tu, kwa maana ya maparaligo wetu wakiwa wamekwenda kwenye maeneo husika, kwa maana ya kusaidia usaidizi wa kisheria, wamekuwa wakipata ushirikiano mkubwa, wakiturejeshea mrejesho mzuri tu. Na wakati mwingine niweze kusema kwa mfano wilaya Makete, serikali ya Makete kwa ujumla wake, kuanzia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na mimi kama mwenyekiti wa wenyeviti wa bodi nimekuwa nikipata mrejesho namna ambavyo serikali pia ikiwasaidia. Ni sehemu ambayo tunaweza kuizungumza na tunajivunia kuwa na serikali yetu sikivu ya Chama cha Mapinduzi. Imekuwa ikitusikia na kutusaidia tukipata changamoto namna nyingine. Wakati mwingine maparaligo wanaweza kupata shida huko, lakini serikali imekuwa kipaumbele kutusaidia sana. Na wakati mwingine pia tungeweza labda tuje kwa upande wa changamoto. Changamoto pia tunazo. Changamoto haziwezi kukosekana. Kwa mfano, maparaligo hawa wanaweza kusafiri umbali mrefu. Watu wanatoka kilomita zaidi ya 20, 30, wakati mwingine wanatumia basikeli. Na hata hivyo tunajitolea. Tunajitolea tu kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania. Na tunawasaidia hata watu walio chini sana. Kwa mfano, watu ambao wakati mwingine tukisaidia kusuluhisha hiyo migogoro, watu hawana uwezo. Na tuna mifano mingi ambayo watu wamefaidika na usaidizi wa kisheria kwa kweli. Lakini tungeliomba basi serikali yetu itusupport.
Kuwa hii huduma inayotolewa na usaidizi wa kisheria ni bure kabisa. Na kwa nini inafanyika hivyo? Kwa sababu wapo watu ambao hawana uwezo wa kuwa na kipato cha kumwajiri mwanasheria, lakini wana uwezo wa kumwendea huyu msaidizi wa kisheria.
Viongozi hao wa mkoa wakiwa mjini Makambako pia wametembelea ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako pamoja na kituo cha redio moja ya kijamii mjini hapa.
Asilimia kubwa ukatili umekuwa ni changamoto kubwa kwenye maeneo yetu. Tunaona kabisa watoto wanafanyiwa ulawiti, tunaona wamama wanavyofanyiwa ulawiti, tunaona baadhi ya wanaume pia wanavyofanyiwa ukatili wa aina mbalimbali.
Hawa paralegals, NGO hizi zinazohusika na msaada wa kisheria ni kiungo muhimu sana cha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu serikali ina wajibu wa kulinda haki za raia wake, pamoja na kusimamia sheria, lakini pia kulinda haki. Serikali pia kupitia vyombo vya sheria imekuwa ikitatua migogoro na kutoa haki kupitia hivyo vyombo. Kwa hiyo baadaye, baada ya kuona kwamba kuna watu ambao wanakosa haki kwa sababu tu ya kushindwa pengine kuwa na uelewa haki na wajibu wao au haki zao kisheria, lakini pia wanakosa haki pengine kutokana na kwamba hawana uwezo wa kifedha wa kuweza kutafuta wanasheria ambao watawasaidia kuwatetea wanapokuwa na shida ya kutafuta haki. Ikaanzisha sheria ya wasaidizi wa kisheria mwaka 2017. Na mimi niwaambie kwamba nilishiriki kwa asilimia 100, nilikuwa kwenye kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria. Kwa tulitunga hii sheria usiku na mchana ili tuwe na sheria ambayo itawasaidia wananchi wale.
Naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo Yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Upland, unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190.